Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza.
Tuingie katika neno la Bwana. Kitabu cha Jona 4 hapo 11, na tutabarikiwa sana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kusema Mungu ako na haja na wewe.
Amen.
Amen.
Anataka kukushughulikia wewe.
Amen.
Amen.
Nataka basi sasa nisome. Should I not have concern for the great city of Nineveh, in which there are more than 120,000 people who cannot tell their right hand from their left, and also many animals? Sema amen.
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 Ni Mungu anaongea na mtumishi wake Yona. Anamwambia, si mimi nastahili kuhurumia mji wa Ninawi ambaye uko na watu 120,000 na pia wanyama wengi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yona alikuwa amekasirika kwa sababu Bwana alimpatia ujumbe apeleke Ninawi, kwamba anaenda kuangamiza mji wa Ninawi, na ule mji ulikuwa ni mji mkubwa.
Yes. Amen.
Haleluya. Na Mungu akaona ile mji hawezi iangamiza, lakini lazima atume ujumbe ndio wabadilike waweze kumuona Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So Jona akatumwa. Wakati alikuwa anatumwa, yeye badala ya kuenda straight Ninawi,
Ndio.
akapanda meli akaenda Tarshishi. Amekataa kupeleka ujumbe kwa watu ambao Mungu ako na haja na wao.
Na wao.
Wow.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio ninasema hata wewe Mungu ako na haja na wewe na anataka kukuhurumia.
Amen. Amen. Yes.
Uko kiwango kile you cannot differentiate your right hand and your left hand.
Yes.
Ni kusema haujielewi, lakini ukipatiwa direction, ile direction unaweza ifuata.
Ndio. Yes.
Yes.
Ndio.
Waninawi walikuwa wamekosa direction, ndio Bwana watembelee.
Uh-huh.
Ndio.
Naongea na mtu leo yule amekosa muongozo, Bwana akupe muongozo leo.
Yes. Uh-huh. Yes.
Ukifuata muongozo huo na utaratibu wake, na
Yes.
Yes.
Bwana akuhurumie, huruma zake zifanye kazi ndani ya maisha yako.
Amen. Anihurumie Yesu.
Ndio.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haijalishi anatumia njia gani.
Ndio.
Haijalishi.
Jona alitumika, hata kama alijaribu kupotea, Bwana alikuwa na kusudi njema na watu wa Ninawi,
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
na alikuwa anawahurumia.
Uh-huh.
Ndiposa wakati Jona anaelekea Tarshishi, kwa sababu anaona ako na fea, Bwana akasema utajua hujui.
Uh-huh. Utajua hujui.
Mungu akamwacha, akalipa nauli ya kwenda Tarshishi.
Ndio.
Na wakati anaelekea kule, meli imetoka inaelekea Tarshishi, kwa sababu Mungu ni muumba wa vyote na anahurumia watu fulani, na lazima huruma zake zifike.
Ndio. Yes. Ndio.
Lazima
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawezi zuiliwa kufanya venye amepanga kufanya.
Fanya.
Kama Bwana ako na haja na wewe, kenye amekusudia kukufanyia wewe,
Yes.
Atafanya tu.
Ndio.
lazima atafanya na lazima itafaulu, haiwezi angushwa.
Amen. Na lazima iwezi
Jona akadhani anaweza angusha mpango wa Mungu. Hakuwa anajua kwamba Mungu ako juu ya mipango yake.
Yes.
Yeye anapanga kupotea, na yeye ni sauti ya Bwana.
Yes. Yes.
Hata kama anapotea, Bwana atamrejesha.
Ndio.
Ndio wale anataka kuhurumia wahurumie.
Atamrejesha.
Kuna watu ambao wameitwa ni watumishi wa Mungu.
Ni ukweli. Yes. Yes.
Changamoto imekuwa mingi kwao, wanataka kupotea. Usipotee kwa sababu Bwana the assignment amekupatia.
Atakuhurumia. Woo! Yes.
Ako na huruma na watu fulani na hawezi wahurumia, na wewe uachwe vile, even if the condition is hard.
Aha. Ni ukweli.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe ujue kwamba anayekutuma ni mwaminifu.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu.
Amen.
He was faithful to the people of Nineveh.
Yes.
Na sasa Jona alipopanda meli, Mungu akachafua bahari.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakadhania ni kawaida. Walipozidi kuendelea na safari, ndio inachafuka zaidi.
Wakaondoa mizigo zingine wakamwaga, wakatupa baharini, bado inachafuka.
Bado Yes.
Wakaulizana, wakaambiana kila mtu aite Mungu wake. Ni kusema ndani ya meli kuna watu walikuwa wanaamini Mungu, kuna watu wanaamini miungu.
Yes.
Hata watu wa Ninawi, maandiko inasema mji ule ulikuwa ni mji mkubwa na ni mji ambao watu hawajielewi.
Yes.
Miungu ndio walikuwa wanaabudu sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanaabudu miungu sana. Hawakuwa wanajua Mungu juu Mungu akasema ni watu wangu, lakini ni mwelekeo walikuwa wamekosa. But Bwana anawahurumia. Unaweza kosa mwelekeo, lakini ujue kwamba leo Bwana anaweza kukuhurumia.
Yes. Yes. Amen.
Ijapokuwa hauna njia, Bwana anaweza kukupatia njia.
Yeah. Yes.
Unaweza ona huwezi endelea, hauna network yoyote, unaona wewe umechanganyikiwa.
Yes.
Japokuwa umechanganyikiwa, kama roho yako ni safi, Bwana anaweza kukuhurumia na kupatia mwelekeo,
Yes. Oh yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
direction. Jona akawa amejificha kule chini ya meli, analala. Watu wanahangaika venye bahari ni chafu, anajua anapotea. Watu wakaita miungu zao, hakuna kitu inaendelea juu. Mwenye anasababisha hii ni Mungu juu ya miungu zote. So there is no authority that is above his authority.
Yes. Yes.
Oh yes.
That whatever he has purposed to do, nobody can question.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu anaweza pinga kenye Bwana amekusudia kufanya.
Ndio.
Kenye amekusudia kufanya hawezi zuiliwa, kwa sababu mamlaka yote
Yes. Yes.
Ni yake.
yeye ndiye ako juu ya mamlaka zote.
Ndio.
Hakuna mamlaka iko juu yake.
Kweli.
Anaishi kwa utawala.
Ndio.
Kachafua bahari, watu wakaitana, wengine wakaanza kutembea kuangalia kama watu wanaitana.
Yes.
Jona anapatwa analala, anaambiwa wewe unalala na tunataka kuangamia, amuka. Wewe ni nani? Ita Mungu wako, yule Mungu unaamini. So everyone in this world kuna kamiungu unaamini.
Yes.
Kuna wale wanaamini Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na dunia.
Yes.
Oh yes.
Kuna wale wanaamini miungu kama kina Nebukadneza, wanatengeneza mpaka sanamu zao Dura. Watu wa Efeso walikuwa wanaamini miungu nyingi mpaka miungu zingine hazina majina. So hao wanabaharia wanajua lazima any individual kuna Mungu anaamini. Na sasa ni wakati wao wa kila mtu kwa imani yake aite Mungu wake awasaidie
Ndio. Ndio.
Amen.
wasiangamie.
Yes.
Akapatikana amelala, akaambiwa basi ita Mungu wako.
Yes.
Wakajua kwamba huyu jamaa alikuwa amesema anapotea. Haleluya.
Amen.
Yeye anapotea Mungu wake. Sema amen.
Amen.
Na ajue Mungu ako na haja na watu fulani.
Ni kweli.
Ndio ninasema kama Mungu ako na haja na wewe, na anayetumwa kwako amechelewa, na asukumwe
Ndio. Yes.
Amen.
na nyangumi mpaka akufikie.
Yes.
Yes. In the name of Jesus.
Hey.
Jona akabishana na wao akawaambia, mimi ndio mwenye makosa, nitupeni kwa bahari. Wakaomba Mungu tusamehe dhambi kwa sababu ya kutupa huyu mtu baharini, na wakamtupa, damu yake isiulizwe juu yetu. Bahari ikatulia.
Ndio.
Wakati ametupwa kwenye bahari, mawazo ile alikuwa ananena sio yake, ni Mungu anaingia atoke hapo ndio apate free transport.
Yes.
Hii meli imepangiwa kwenda Tarshishi, haijapangiwa kwenda Ninawi.
Yes.
Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu juu ya miungu zote na vitu vyote ambavyo vimeumbwa ni yeye ndiye ameumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasababisha nyangumi ikamchukua Yona siku tatu, akamwelekeza Ninawi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akafika ufuoni wa Ninawi, akatapika Yona.
Oh yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alipotapika Yona kwa ufuo, watu wakaona Yona ametoka ndani ya samaki, kwa sababu wale watu walikuwa wanaamini miungu, hawajui Mungu vizuri.
Samaki.
Ni venye Mungu anahurumia kwa sababu hawajielewi.
Ndio.
They do not know whatever is right or wrong. How they can't differentiate their left hand from their right hand. Sema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yani hawezi tambua mambo, hawezi elewa.
Ndio.
So walipoona Jona ametapikwa, kwa sababu maandiko yanasema na Jona akatapikwa katika ufuo wa bahari, and they were there.
Wa bahari.
Ufuoni ndio watu hukaa wakiosha manyavu zao wakiwa wamemaliza kufua.
Ndio.
So wakati aliona mtu ametoka ndani ya samaki, na wao ni watu wa kuamini miungu, haleluya.
Amen.
Amen.
Ask a fisherman, wale hata wanaingia Lake Victoria watakwambia the mystery in the lake. Hapo ndio utajua ya kwamba kuna mambo katika bahari.
Bahari.
So walipoona John ametoka kwa samaki, wakajua ya kwamba hey, this is not normal.
Yes.
Na kwa sababu wanaamini miungu, lazima waamini sauti ya mwenye ametoka ndani ya samaki, kwa sababu mtu anawezaje toka ndani ya samaki?
Samaki.
It is a mystery. Ni jambo la kustaajabisha, ni kitu ambalo haliwezekani, lakini anayewahurumia amefanya iwezekane, ndio
Ndio.
Yes.
wapokee habari njema.
Amen.
Ndio ninakuambia leo, hata mtumishi wako aliyetumwa katika eneo lenu ametumwa kwa sababu Bwana anataka kukuhurumia.
Yes. Ndio.
Oh yes.
Sikia sauti ya Injili, Injili hiyo itakupeleka mbali.
Ndio.
Amen. Amen.
Amen.
Injili ya Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliye pia lala kwenye kaburi siku tatu kama Yona aliyekuweko kwenye tumbo la samaki siku tatu na akafufuka.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
So hata Yona alichomoka, angeangamia, lakini Bwana amemchomoa ndiye apeane habari njema.
Yes.
Ndio nakwambia Kristo yuko hai na anakuletea habari njema leo.
Yes. Yuko hai. Yes.
Ukimsikiza yeye aliyekuweko na ako na atakuweko.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeye ukimsikiza leo habari yake utaokolewa,
Yes. Takuwa huru.
Amen.
utajitambua, utajielewa, hautaangamia, maana utapata muongozo mwafaka.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Alipotapishwa na samaki Jona kwenye ufuo wa Ninawi, in fact watu walishangaa, watu walishangaa, nyangumi imetapika mtu.
Ndio. Yes.
Lazima wasikie huyu mtu ametoka wapi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima wawe makini, kwa sababu wanaabudu miungu. Hata hujui kama walikuwa wanaabudu miungu ya samaki. Lazima wakisikia Yona akatoka, kapangia habari njema, kawapa dia, anawaambia mjitayarishe, Bwana in the next 40 days anaja kuangamiza huu mji.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu mji ulikuwa mkubwa, akatembea siku tatu akitangaza habari ya hiyo ripoti kutoka kwa Mungu.
Yes.
Na wale watu wakiangalia hali ya Jona venye aliingia Ninawi, wanajua hii mambo si ya kawaida.
Ndio. Yes.
Si ya kawaida.
Ndio.
This thing is so much deep in the realm of the spirit. It is so much spiritual.
Yes. Yes.
Hawajui hata kama wanaongea na ghost, kwa sababu unaweza kaaje ndani ya samaki unatapikwa na uko hai na unatokea unaongea na watu, wewe sio mtu wa kawaida.
Na uko hai. Kwa kawaida.
Ida.
So hali ya Yona peke yake iliweka wale watu waanze kupokea habari ambayo anapeana, kwa sababu alikuja kwa hali ambayo sio ya kawaida.
Ndio. Ndio. Yes.
Hakuingia na meli, hakuingia na mashua, aliingia na samaki, kitu ambayo haiwezekani kwa wanadamu, lakini kwa mwenye amemtuma inawezekana.
Yes. Hana uwezo. Hallelujah.
Huruma.
Huruma.
Haya yote yanafanyika juu Mungu ako na huruma na Waninawi.
Ndio.
Watu 120,000, au sio watu kidogo.
Yes.
120,000 people in the city by then were so many people.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ndio ninakuambia kwako unaweza ona it is a drop in the ocean, lakini kwa Mungu hao ni wa maana sana. Ndio nakuambia wewe unaweza ziona bure, lakini wewe ni wa maana sana
Ndio. Ndio.
Mbele za Mungu.
machoni pa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
So wakapokea habari Ya Yona kwa uzito mkubwa, kwa sababu amekuja kwa hali isiyo ya kawaida.
Yes. Ida.
Wakasemezana na hii hali ha. Na unajua ile mji ilikuwa imejaa wanyama wengi sana. Si hizo ndio zinaabudiwa, so haziuawi. Kama kuna dini zingine zinaabudu ng'ombe, ng'ombe haiwezi uawa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Utauaje Mungu? Wacha ziletwe hapa Kisumu, tutazichinja kuzichinja, tutoke kwa kukula samaki. Lakini wao watazichunga kuzichunga kwa sababu ni Mungu.
Mungu.
So wanyama walikuwa wengi kwa sababu ni miungu. Ndio maana wakatangaza mfungo siku 3.
Tatu.
Wakasema sasa tutafunga siku 3, jambo lile ambalo tunaambiwa basi lisije likafanyika. Tuombe tuone kama tunaweza pata huruma. Na wajui walishahurumiwa kabla wajitafutie huruma. Si uwe kama wale, kabla ujihurumie wewe ulikuwa ukishahurumiwa.
Ndio.
Kabla utafute huruma, ujue mwenye huruma alishakukurumia, alishakukufia msalabani,
Ndio.
Yes.
alimwaga damu yake itakaze dhambi yako. He dealt with the sinner.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa dhambi haiko juu ya maisha yako tena, wewe uko juu ya dhambi.
Amen.
Dhambi haina uwezo juu yako.
Haina uwezo.
Yesu alishughulikia dhambi.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukapatiwa uzima. Hao watu sasa wanang'ang'ana waone kama watahurumiwa. So wakatangaza mfungo wa siku 3 kwa lazima. Kila kitu ifunge, wanyama wafunge, mifugo ifunge, juu ni miungu. Hata hizo miungu zifunge kwa sababu they are seeking another power.
Zifunge.
Kwa sababu kuna Mungu mwingine ameingia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ameletwa na gari ya nyangumi, gari yenye isafirishangi watu, imesafirisha mtu.
Ndio.
Ameleta ripoti kwamba wanaenda kuangamizwa.
Ndio.
So wanakimbilia mwenye ako na uwezo wa kuangamiza, kwa sababu miungu zao hazijawahi waambia kwamba wataangamia, kama watawaangamiza.
Ndio.
Lakini sasa ripoti imekuja na mtu ambaye amesafirishwa na nyangumi, anasema mnakuja kuangamizwa na Mungu. So wanataka kujua huyo Mungu. They are humbling that they may see that deity whom they do not know better.
Yes. Yes.
Oh yes.
Yes.
Wanataka kung'ang'ana wajue huyo Mungu mwenye hawamjui vizuri.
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 Tangaza mfungo wa siku 3. Wakafunga, wakaomba. Si Mungu akasikia.
Ndio.
Mungu akajua my assignment, my mission is nearing completion. Kwenye nimekusudia kufanya inaenda kutimia.
Kutimia.
Kusudi lile nililokuwa na watu wa Ninawi ninaenda kuitekeleza.
Ndio. Ndio.
Kusudi lile Bwana ako nayo na wewe,
Yes.
Ndio.
wakati utajitambua, umrudie wewe, umkubali yeye.
Yes. Ndio.
Watu wa Ninawi walikubali ripoti ya Yona.
Ndio.
Ndio ninakwambia pokea habari njema leo,
Yes.
Amen.
habari ya Kristo.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pokea Kristo leo.
Oh yes.
Ndio.
Ako na huruma, anaweza kukuhurumia.
Yes.
Hali unaopitia inaweza kuwa imekufinyilia zaidi,
Yeah.
Yes.
lakini mwenye huruma akiingia leo hii,
Yes.
Yes.
maana umempokea, aweza badilisha hali hiyo.
Ndio.
Oh yes.
Amen.
So wakapokea report, Mungu akajua wamepokea. Kabla Yona arudi, akatumwa akaambiwa, rudi waambie nimesikia maombi yao.
Rudi.
Ndio.
Akakasirika, sema nilijua wewe ni Mungu kigeugeu. Haleluya.
Amen.
Katengenezewa kamuti wakati alikuwa amekuwa anapigwa na upepo mkali, jua kali, mpaka anazirai. Kasikia vizuri. Kesho yake mti ikanyauka, kuliona wadudu ikaisha. Kalalamika.
Ndio.
Kaambia unalalamikia mti mmoja, na mimi niko na haja na watu 120,000 kando na mifugo.
Mifugo.
Jua hata mifugo zimeingizwa mapepo za miungu.
Ni kweli.
Anataka mifugo ziwe free. Haleluya. Wewe unafikiri hata paka inapendanga kubeba jini kila saa?
Amen.
Paka imebeba jini. Ha? Kuku imebeba jini. Umbwa imebeba jini. Ndege imebeba jini.
Si hata zio hazikuumbwa zibebe jini, ziliumbwa ziabudu Mungu.
Mungu.
Na hizo zinachoka. Mungu akamwambia nina huruma na hao wa
Watu.
Hao watu.
Kama wewe unalalamikia kitu kimoja yenye haukushughulikia, haukifanya ilikuja yenyewe imeenda yenyewe, unalalamika nini? Mimi kama unalalamikia hii, sasa mimi nitakosa kushughulikia watu 120,000 pamoja na mifugo? No, lazima nitashughulika.
Shughulika.
Na Bwana akahurumia watu wa Ninawi. Ndio nakwambia Mungu ako kwa mpango wa kukuhurumia wewe.
Amen.
Alikuwa na mpango wa kuhurumia wana wa Israeli, maana wameshaomba.
Ndio.
Kenya ilisaidia watu wa Ninawi ni kuomba siku tatu, mifugo haiwezi kunywa hata maji, hata kama zijui kuomba lugha ambayo tunaelewa, zinajua kuomba kwa lugha zao, na Mungu anasikianga hizo lugha.
Ndio. Ndio. Yes.
Ile lugha nyangumi alisikia akapanua kinywa akachukua Yona, ndio hiyo lugha hata wao wanyama wanasema Mungu tusaidie.
Ndio. Ndio.
Wanajua na Mungu anajua lugha yao, maana ndiye aliyewaumba. Wewe ndio huwezi jua lugha yao. Ni kama sasa nikuchukue hapa nikupeleke Portugal kwa Portuguese, wakiongea hutasikia lugha yao, hautajua wanasema nini, lakini Mungu anasikia Portuguese.
Anasikia.
Anasikia.
Haleluya.
Amen.
Wacha ninaenda mbali. Si wewe ni wa Western. Ukipelekwa kwa watu wa Mijikenda utasikia kenye wanachosema.
Kweli.
Ukipelekwa kwa West Pokot utasikia kenye wanasema, utaona tu wanaongea. Lakini Mungu anasikia kenye wanasema.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba
Waumba.
Aliwaumba.
na ndiye aliyewaweka wawe na lugha tofauti tofauti katika mnara wa Babeli.
Babeli.
Hakuna lugha asikii. Anasikia lugha ya ndege, anasikia lugha ya wanyama, anasikia lugha ya watu. So Mungu akawa amesikia maombi ya mfungo wa siku tatu. Sema sasa mission yangu itakuwa complete. Sitaangamiza hao watu, wamenisikia, wamenitambua, sasa nitakuwa na wao.
Ndio.
Walikuwa ni watu wenye hawajui kutambua mkono wa kushoto na kulia. Sasa wamenitambua nikiwa Mungu.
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 Nikusema hawako wanatambua hata Mungu mwenye wanaabudu.
Ni kweli.
You get my point?
Ndio.
Yes.
Hawajielewi.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
So waliwekwa wametambua. At these 3 days of fasting, walijua Mungu wa miungu. Walijua Mungu aliyeumba miungu zote.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Walitambua huyo Mungu kwa sababu aliwasikia na aliwajibu.
Ndio.
Na wakajua ako tofauti na miungu ambazo wanazo kule Ninawi.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hata wana wa Israeli, uzao ule uliokuwa Misri, wako umatekani,
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
wamekuwa katika hali ya miungu, wanatawaliwa na miungu, wanatawaliwa na watu wanaabudu miungu, wamewekwa wanyanyapaa, wao wanawafinyilia kila saa.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Wanyanyapaa wanapiga, wanawaua, wanyanyapaa wanawasumbua, wamekuwa watumwa miaka mingi. Wakajitambua, walikuwa wanaangalia miungu, wanajua miungu akina Aaron. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati wamefinyiliwa kabisa, wakakumbuka kuna Mungu mwingine hawajaita,
Waisraeli.
Mungu ya mababu zao.
Zao.
Unaona, walikuwa wanajaribu every god.
Ndio.
Yes.
Wameita Mungu ya hii, wameita Mungu ya hii, nothing is happening, bado wanafinyilia.
Wanafinyiliwa.
Wanafinyiliwa.
Lakini wakajiambia, this our generation, mababu zetu nasikia walikuwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na huyo Mungu ndiye hatujajari.
Hatujajaribu.
Walipomuita huyo Mungu, Mungu akakuwa concerned about their suffering.
Yes.
Wakati waliita huyo Mungu, Mungu akakumbuka agano lake na babu yao Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ni ndio Mungu wao.
Yes.
Na huyo babu yao Ibrahimu aliambiwa na Mungu kwamba uzao wako utapelekwa umatekani miaka 400, lakini ninakuja kuwatoa.
Yes. Oh yes.
So wakati walitafuta miungu zingine zote, wakafika kwa huyo Mungu, wakamuita huyo Mungu, Mungu akasikia kilio chao wakiwa kule Misri, Akatafuta mtu, akatafuta Jona, by then anaitwa Musa, alikuwa Midiani.
E.
Akamtuma akamwambia, teremuka Misri.
E. Oh yes.
Maana watu wameita
Mungu wa babu zao.
Mungu wa babu zao.
Ndio.
Maombi. Maombi itatuma uhurumiwe leo.
Amen.
Huruma za Bwana zitakufikia kwa sababu umeitana.
Amen. Ndio.
E.
Si kwamba umelala, si kwamba umeambia jirani akuitanie. Ni wewe mwenyewe ujibwage mbele za Bwana, ufungue roho yako, uitane kama venye hujawahi itana.
Amen. E. Oh yes.
Hapo ndio mambo itabadilika.
Hey, hey.
Ndio.
In the name of Jesus.
Amen.
Au watu wakaitana the way they know how. Wakaitana, wakaitana hata kama wajui huo Mungu, lakini huyo Mungu alikuwa anawasikia tu, anaona oh, wamenitambua, wamekosa kuwaita Mungu wa jua, Mungu wa mwezi, Mungu wa nyota, Mungu wa ng'ombe, Mungu wa sijui burukenge. Wamenitambua, wameniita, sasa ninawahurumia. I am concerned about their suffering.
Yes.
Mungu na akuhurumie leo.
Oh yes.
Angalia mahangaiko yako, akushughulikie, because he is God.
Yes. Anishughuli. Yes.
Na anataka aitwe, na kama utamuita leo, mambo itachukua mkondo mwingine,
Ndio.
Oh yes.
utapatiwa mwongozo wa baraka za Bwana kukufikia.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunahangaika? Hatujielewi.
Ndio.
Tuko kama watu wa Ninawi. Hujui whatever is wrong, hujui whatever is right, hujui the real servant of God, haujui.
Kweli.
Umechanganyikiwa.
Ndio.
Kweli.
Haujui maana ya kwenda kanisani, haujui kitu ikija tu inakupepeta.
Oh.
Pokea neno, neno itaumba miujiza.
Ndio.
Amen.
Na mimi sipingi miujiza, miujiza ziko hata hapa, tunahubiria watu na tunawaombea na wanapokea miujiza.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wa Israeli wakakumbuka kuna Mungu mmoja hawajaita. Wakamuita huyo Mungu na huyo Mungu akawasikia. Akasema, I'm concerned about you. Akatuma Musa ateremuke Misri. Na akaenda akawatoa kwa unyanyapaa, kwa umateka ya Farao.
Ya Farao.
Kaambia, ninawatoa kwa hiyo mji na wapeleke hiji mji ambao umejaa asali, imejaa maziwa, mkae huko mustarehe. Ndio ninakwambia Bwana ako na kusudi njema. He is concerned about you.
Amen.
Anataka kukupeleka mahali utakula na ukunywe na usihangaike.
Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Sisemi utajiri ni mbaya, lakini utajiri ukikosa Yesu, hiyo mambo nimeongea yote utaipitia. Lakini ukiwa na Yesu, nakwambia utakuwa unalala uko nyumba ya kifahari, hauna watchman, hauna CCTV, hauna umbwa, na unalala mpaka asubuhi.
Amen.
Mwizi akikuja anakutana na malaika wa kerubi waliokuwa wanalinda shamba la Edeni, anamwambia tokeni hapa, hapa ni kwa mtoto wa Mungu, tunamlinda sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatupiwa uchawi, kabla ikufikie inapata, umepata cover. Insurance ya mbinguni iko juu yako.
Amen.
Yesu akiwa insurance yako, hata warushe mishale ya kutoka nje ya Kenya haiwezi kakuingia, because you are much protected.
Huwezi ogopa. Yeah. Aha. E. U.
Amen.
Yes.
Hauna wasiwasi, hauna wasiwasi.
Ndio.
Yes.
Ukitembea kwa barabara, lori haiwezi toka nje ya barabara ikigonge wewe. Ikitoka nje ya barabara, Mungu ataielekeza ikiambia si huku, enda huko kwa mtaro. Touch not my anointed one.
Yes.
Because amekuhurumia wewe.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu akuhurumie wewe kuanzia siku hii ya leo.
Ya leo.
God bless you so much.
Amen.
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 Hallelujah.
Umesikia neno la Bwana na ungependa kuokoka, nataka nikuombe wokovu sasa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, Nioshe kwa damu yako.
Nyoshe kwa damu yako.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima.
Basi umekwisha okoka. Tafuta kanisa ulishwe neno.
Amen.
Bwana amekwisha ingia ndani yako. Toa sadaka yako tuiombee sasa. Uliye nyumbani tumia nambari 0798204814. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote zinazotolewa kwa ajili ya kazi yako. Uweze Baba kubariki hizo toleo zote na ukahurumie wale umepanga Baba kuwahurumia, ukawatumie Musa, ukawatumie Jona, akaweze Bwana majeshi Baba kuwafikia ujumbe, wakibadilika wakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes.
Amen. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Lois Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Lois Ken.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele CarwashKibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.